When God made a man first, He made him both male and female in spirit. He made him in His own image, and God is a spirit. When He separated him and put him in flesh, He put the masculine spirit in a man and the feminine spirit in a woman. And if anything's contrary to that, there's a bit of perversion there. Exactly.
Wakati Mungu alipomuumba mtu kwanza, alimuumba akiwa vyote mwanamume na mwanamke katika roho. Alimfanya kwa mfano wake mwenyewe, na Mungu ni roho. Wakati alipomtenga na kumweka katika mwili, aliiweka roho ya kiume ndani ya mwanamume na roho ya kike ndani ya mwanamke. Na kama kitu chochote ni kinyume na hilo, kuna upotovu kidogo hapo kabisa.
You see a woman trying to act like a man, there's a little something wrong there. The cell's crossed up somewhere. That's right. You see a man so sissified that he won't preach against sin or nothing else like that to hurt somebody's feelings. There's a cross up there somewhere too. Not only his natural birth, but spiritual birth. Oh, what we need today is that a man be a man, a woman a lady. God intended to be that way, dressed different.
Unamwona mwanamke anajaribu kujifanya mwanamume, kuna kasoro fulani kidogo pale, seli imevuka mahali fulani. Hiyo ni kweli. Unamwona mwanamume dondoa dume kiasi kwamba hata hubiri dhidi ya dhambi ama kitu kingine kama hicho, kuumiza hisia za mtu fulani. Kuna mchanganyo hapo mahali fulani pia. Si tu kuzaliwa kwake kwa kawaida, bali kuzaliwa kiroho. Lo, tunachohitaji leo hii ni kwamba mwanamume au mwanamume, mwanamke mwanamke. Mungu amekusudia wawe jinsi hiyo, wavae tofauti.
Say you're hammering us women, now I'm going to tell you about the man. Any man that'll let his wife smoke cigarettes and wear them shorts and act like that, there's very little man in him, in my opinion.
Unasema unatupiga nyundo sisi wanawake. Sasa nitawaambieni kuhusu wanaume. Mwanamume yeyote ambaye atamruhusu mke wake avute sigara na kuvaa hizo kaptura na kutenda jinsi hiyo, kuna wanaume mdogo sana ndani yake nionavyo mimi.